Kajiado West, hapa Kibiko, in Angata Barikoi, in Kilgoris, there have been a lot of chaos and misunderstanding concerning land.
Yes.
Do you think the government has handled this issue in a way that's supposed to be?
Hapana. Serikali na William Ruto ndio wenye kuchukua shamba ya Masai. Na hawa Masai walikuwa wanajua William Ruto. Wengi sana wa Masai hawakupigia William Ruto kura, walipigia Raila Odinga na walikuwa wanamuogopa kwa mambo ya wizi ya mashamba. Na ni kweli wa Masai walijua. Na sijui kwa nini hawakutuibia siri. Kama wangetuambia vile tunajua leo, hatungempigia kura. Yeye appetite yake ya mashamba sijui ni aina gani. Hapa Kibiko tuko na shamba hapo karibu 2800 acres. Iko line imepangwa ya pipeline ipitie hapo na itafanyiwa compensation karibu 3 billion shillings. Sasa William Ruto na huyu PS anaitwa Nixon Korir na Wakalenjin au ma MPs wa Kalenjin wa Ruto wamejipea hiyo mashamba yote katika hiyo line imepitia hapo. Sasa hiyo mashamba watakuwa compensated hiyo 3 billion, na ndio Wamasai wamepigwa pale, wengine wameuawa. Christmas Wamasai hawakuwa na amani, wamepigwa hapo, wameumizwa. Na mjumbe wa area huyo anaitwa Sunkuya pia ako na shamba hapo, William Ruto ndio hawezi ongea. Women rep ako na shamba hapo, hawezi ongea. Unaona? Sasa huyu Kato controller ako na shamba hapo, ndio hawezi ongea. Sasa mimi nashindwa, wewe Kato, wewe Sunkuya, wewe women rep Lea, mbona mnachukua mashamba ya Wamasai mnashikana na Wakalenjin kuibia watu wenu mashamba na kuua Wamasai ndio mtajirike? Kwani nyinyi ni viongozi ya saa ngapi? Alafu mtarudi ati wewe Kato unataka kuwa gavana ya Kajiado, utachaguliwa na nani? Kama wewe unashirikiana na William Ruto kuiba shamba ya Wamasai Kibiko na kuchukua pesa, ati alafu utakuja kuambia watu ya Kajiado West na watu ya Kajiado North ati wakupigie kura ukuwe gavana? Ati wewe Lea unataka ati ukuwe women rep Kajiado? How? Wewe Sunkuya hapo Kajiado West ati unataka ati Wamasai wakupigie kura ati wakurudishe mara ya tatu, na wewe ndio umeshikana na William Ruto kuiba shamba ya Wamasai? Mimi nataka kuambia Wamasai watulie tu, tumebaki mwezi 15 tuende uchaguzi. Mimi nikichaguliwa rais nitafuatilia haki ya Wamasai. Hii dhuluma yote inafanyiwa Wamasai haitaendelea milele. Hii ni mambo ambayo tutaangalia, na lazima shamba ya Wamasai itarudishwa. Itakuwaje community land ilitolewa ikiwa holding ground ya ng'ombe ya Wamasai? Ruto na watu yake kutoka jamii yake wakuje wachukue mashamba ya Masai, wapeane kwa Kenya Pipeline, wapeane kwa Kenya Railways, wachukue shilingi bilioni 3 wajisaidie. Wamasai wanakufa hapo na njaa. Hiyo ni makosa kubwa sana, ni mambo hatuwezi kubali. Ukienda pale Uaso Kedong Ranch, William Ruto aliahidi Wamasai hapo atanunua shamba hapo apatie Wamasai. Pesa imetolewa karibu 8 billion, shamba imenunuliwa, amechukua analima ngano. Kuliko apatie Wamasai shamba, yeye mwenyewe ndiye analima ngano. Sasa itakuwaje unachukua pesa ya serikali unanunua shamba ya Uaso Kedong almost 11 billion, 8 to 11 billion, alafu hiyo shamba wenyewe unajikatia unalima ngano pale. Ukienda mambo pande ya shamba ya Olkiobo land, hii ni 5000 acres ambayo iko pale Masai Mara, hakuna mtu ajui. William Ruto na Ole Ntutu governor wamechukua hiyo shamba ya Wamasai. Alafu Ole Ntutu atakuja kuambia watu ya Narok ati wampigie kura akuwe governor. Wewe Ole Ntutu umeshikana na William Ruto kunyanyasa Wamasai kuchukua mashamba yao, alafu utakuja kusema oh, nirudisha kama governor two term ati tumalize kazi na William Ruto. Watu ya Narok watakuwa, mimi nitaaibika sana nikiona ile shida wamepitia mashamba yao ni kupigia William Ruto na Ole Ntutu ati warudi kazini ndio wakuje wachukue ile mashamba ambayo imebaki. Ilisemekana title imekuja, nani ameona hiyo title? Nani anajua mpaka iko wapi? Tutajuaje hawajakata shamba ingine kwa Mau Forest? Wanasema ni ya kula eka 1,000 ya Wapurko hapo Limanet hapo town ya community. Community haijaulizwa, hakuna mtu wa Masai ndio walitoa hii shamba ya mambo yao.
Nyumba haitapewa Wamasai bure ati wakuja wauze yao. Pesa ya kujenga manyumba imekatwa watu mshahara, alafu shamba imeenda, mshahara imekatwa, manyumba ijengwe, alafu Wamasai wakuja ati wauziwe. Hii ni mambo ambayo hawezi kukubalika. Ukienda hapo Mau pale Orkuto adjudication, karibu 7,000 acres, Wamasai wametolewa pale kama wanyama, wamepigwa na polisi kama wanyama na hawajapatiwa compensation. Na wale wa Kalenjin ambaye walikuwa Mau Forest wamekuwa compensated, lakini hao watu ya Orkuto ambaye ni Wamaa wanatolewa bila compensation. Hakuna mtoto ya tumbo na ya mgongo, kwani the Masais are children of a lesser god. Kama hao wa Kalenjin wanakuwa compensated, wale walikuwa Mau, imekuwaje hao wa Maa hawajakuwa compensated? Mimi nataka niambie watu ya Orkuto ya kwamba serikali ambayo mimi nitaunda, hili ni jambo ambayo nitatatua ndani ya miezi 3 ya kuchukua serikali. Lazima watapata compensation, kwa sababu lazima wapate fidia. Itakuwaje watu wanatolewa just like that? Tena mimi niseme ninaaibika sana kwa sababu jamii ya Wamaa wanaheshimika sana kwa mambo ya kuchunga mazingira, kuhifadhi mazingira, na ndio Kenya inajulikana kwa mambo ya utalii, na watu ya Maa wanajulikana na kuheshimika katika dunia nzima. Lakini unaona pale Mara, rais amekuja amejenga hoteli pahali iko corridor ya wanyama kupitia. Sasa hao wanyama wameanza kurudi. Hao wanyama ndio huleta watalii, na watalii wakija ndio walete pesa ambayo inasaidia Wamasai, ndio inasaidia county government ya Narok. Sasa hao wanyama wakija wapotee, watalii wawache kuja, hao Wamasai watafanya nini? Hii Mara Wamasai wamechunga zaidi ya miaka 3,000, wamechunga more than 3,000 years, wamehifadhi hiyo ecosystem. Itakuwaje William Ruto amechaguliwa president 4 years ago, Ole Ntutu na ma MP wa Narok wamemkubalia akuje aharibu mazingira akijenga mahoteli yake ya kujitafutia utajiri, alafu watalii wapotee, alafu uchumi wa Narok uharibike? Hii ni mambo ambayo hatuwezi kubali. Na hizi mahoteli tutakuja kuzing'oa tukichukua serikali. Hakuna hoteli itakuwa kwa corridor ya wanyama serikali yangu itakubali ikuwe pale. Na mimi ndio nataka kuuliza watu wa Narok wanichagulie viongozi na tikiti ya DCP, watu shujaa, watu wako na ujasiri, watu hawana uoga, gavana mshupavu ambaye hana uoga, ma MPs ambaye hawana uoga. Tushikane na hawa ndio tulegeshe mali ya Wamasai, kwa sababu hii kazi itahitaji rais kama mimi, tukishikana na governor na wa MPs ambaye wanapenda Wamasai, wanaheshimu watu yao, ambaye wanawashughulikia, ndio tufanye kazi pamoja, na ndio mimi niweze kufaulu. Ndio naomba nichaguliwe wabunge wa chama yangu, ambaye sasa tukiwa chama moja, mimi nikiwa mkuu wa serikali na ni wale wa chama yangu, nikiwaambia sasa ile mashamba yote William Ruto amechukua turudishe, wanasema ndio. Tukiambia ile mahoteli imejengwa ya kuharibu animal corridor ile ya migration tutoe, wanasema ndio. Tukiambia ni ile watu wanataka compensation, wanasema ndio. Kwa hivyo mimi naomba Wamasai, Narok, Kajiado, munipatie viongozi shupavu, viongozi ambaye hawana uoga, viongozi ambaye wamejitolea kutumikia watu wao. Ndio mimi nikiwa kiongozi wa Jamhuri ya Kenya nikuwe na maaskari shujaa ya Wamaa ambayo watanisaidia kuregesha mali ya Wamasai, kuchunga mambo yao, kuchunga maslahi yao na kuhakikisha ya kwamba ile dhuluma wametendewa na serikali ya William Ruto imerekebishwa. Lakini wakinichagua mimi alafu waende wachague watu ya William Ruto, hao watu ya William Ruto hawezi rekebisha ile makosa William Ruto amefanya. Sasa hao wabunge wako akina Aramat, hao ndio wanapigia Ruto makofi akichukua shamba ya Uaso Kedong analima ngano. Aramat hawezi ongea. Tukipata huyo mama ako hapo Narok Town, huyu Pareno, hii shamba imechukuliwa town, ako pale haongei. Huyu Ole Ntutu ndio wanachukua mashamba na William Ruto. Sasa Wamasai watapata haki namna gani wakisema ati watarudisha ati ile watu wako na William Ruto, na ndio wamepata dhuluma kwa William Ruto, wamenyanyaswa na serikali ya William Ruto, au wajumbe wakiwa makofi? Lazima wafanye mabadiliko, wapya, watu wazuri, watu ambaye wanapenda Wamaa, watu ambaye wanapenda watu wao. Watakubali Wamaa kudhulumiwa.
wakiwa kwa uongozi. Mi naomba sana jamii ya Wamaa, tafadhalini muingie chama, tutafute viongozi wazuri ambaye watafikiria maslahi ya watu wao, ambaye watakubaliana na mimi dhuluma imefanyika. Sasa kama huyu Sunkuya huyu wa Kajiado West lazima afukuzwe kwa sababu hii shamba wameiba na William Ruto. Sasa yeye watu ya Kajiado West watamrudisha namna gani? Na ambaye yeye ndio hiyo jamii ya Wamaa amewafanyia dhuluma, itakuwa ni makosa kubwa sana. So lazima tutasaidiana nao kutafuta viongozi ambaye wataregesha heshima ya Wamaa.
Your Excellency, you've talked a lot on the Maasai community, Narok, Kajiado, Samburu, and all other the counties to give you DCP leaders. I'm asking a question. How about if the United Opposition Principals decide to field candidates? Are you guys going to zone or talk of balancing so that at least you can have a way of winning? Because if, for example,